Baada ya Whozu kuonekana shuleni kwa Lola akiwa mwenye furaha sana, akimpa momenti za hapa na pale za kufurahia, basi kuna vitu vingi sana vikaibuka kwenye mitandao ya kijamii, na yote ni kwa sababu kwa muda mrefu kidogo watu hawakumweza kumuona Whozu pamoja na mtoto wake Lola, na muda mwingi alikuwa akionekana na mama yake, na wengi wakadai kwa sababu ya mahusiano mabaya ambayo yapo kati ya Tunda na Whozu, kwa maana Whozu amekuwa haonekani na mtoto wake. Lakini pia baada ya hili jambo kutokea, kuna kitu ambacho Juma Lokole amekifunguka akidai kwamba Tunda aligomea kabisa kumpa Whozu access ya kumuona Lola kwa sababu ya Miss Tanzania 2006 Wema Isaac Sepetu. Ameshare video ya Whozu na mtoto wake Lola shuleni na akaiambatanisha na caption akisema, leo karuhusiwa kumuona mtoto, nimependa Tunda. Tunda asichotaka Tunda ni mtoto wake kwenda kwa mamake mdogo tu, yani Chimama basi. Sasa hapo Juma Lokole anatutonya akituambia Tunda hana tatizo na Whozu kabisa, tatizo linakuja pale Wema Sepetu anapokuwepo, na asichokitaka bibie Tunda ni kumuona Wema Sepetu anakuwa karibu na mtoto wake basi, lakini vitu vingine vyote vya baba na mtoto yeye yupo tayari, kikubwa tu Wema Sepetu asihusike pale kati. Sasa baada ya Juma Lokole kutoa siri hii, maneno na minong'ono ikawa mingi kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakimshambulia Tunda kwamba roho mbaya ndo inamsumbua, akae akijua Wema Sepetu ana roho nzuri sana na ni very charming kwa watoto, hawezi kumdhuru Lola kwa namna yoyote ile, so anachotakiwa ni kuondoa wasiwasi wake. Of course wengine wakaenda viral na kaanza kumwombea dua Wema Sepetu kwamba ananyanyasika hivi na kuonekana hafai kwa sababu bado hajajaliwa kupata mtoto, lakini Mwenyezi Mungu ni mtukufu na anaweza kumjalia akapata mtoto. Mbona kina Raisi wamezaa katika umri mkubwa, so kwa Wema Sepetu pia hakishindikani kitu. Komenti zimetoka kwa wingi sana na nakwenda kuzisoma, lakini pia muda huo huo hata wewe uliotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi, nakupa pia fursa ya wewe kutoa komenti yako. Fanya hivyo hapo kwa box la maoni na nitapita hapo kusikia komenti yako. Kuna huyu amesema, yani Wema kajua kutukomoa wa Tanzania na Whozu sio type yake kabisa ya sweet here. Mwenzenu msema ukweli, mpenzi wa Mungu, naumia, naona kama she deserve something special, sio Whozu. Sasa huyo yeye opinion yake anasema Wema Sepetu ni mrembo ama ni matawi sana kuwa na Whozu, kwa hiyo hajaipenda hiyo couple. Kuna mwingine pia amesema hata mtoto akienda kwa Chimama sio mbaya, Wema hana roho mbaya kabisa. Huyo kaongea kwamba Wema ana roho nzuri, kwa hiyo hata Lola akienda huko ana uhakika atakuwa very safe mtoto. Kuna mwingine anasema hakuna mwanamke mwenye akili timamu ambaye anaweza kukubali mtoto wake akamuone mama wa kambo. Mimi hapana, labda kuwe na sababu maalum. Of course huyu pia yeye ana sapoti kitendo cha Tunda kumzuia Lola kuwa karibu na Wema Sepetu, akidai hata yeye kwa upande wake angefanya vivyo hivyo. Kuna mwingine pia hapa amesema mama mdogo au bibi yake 2006 Tunda alikuwa chekechea. Kuna wadau wana maneno jamani. Huyo anamshambulia Wema Sepetu kwamba ni mkubwa sana kwa Whozu, na kipindi yeye anagombea Miss Tanzania 2006 basi Tunda alikuwa akisoma chekechea, kwa hiyo ni sawa tu. Kuna mwingine hapa amesema lakini Chimama hana baya kabisa, atampenda Chibaba na Chitoto. Huyo kashabikia kidai Wema Sepetu hana tatizo na anaweza kumpenda Chibaba na Chitoto wake. Of course kuna mwingine ametoa comment akasema azae wa kwake ili na yeye amfatie mapenzi hayo. Huyo pia anasema Wema Sepetu azae wake tu na sio kutegemea kulea wa wapenzi wake. Kuna mwingine amesema Chimama ana roho ya upendo sana, anaogopa mtoto anaweza mpenda sana Chimama. Huyo yeye anatoa opinion kitofauti akidai Wema ana roho nzuri sana na Tunda anahofia huenda mtoto wake akampenda sana Wema na kupunguza mapenzi kwa mama yake. Na anasema na asimpeleke kwa yule maraya. Of course huyo katukana. Anasema da, Lokole utengwe au uwekewe sanamu Dida Pabu. Huyo imebidi amnyoshe mikono Juma Lokole kwa umbea, ametaradadi maana anatoa siri za kambi, siri za ndani ndani. Wengi hawakujua kwa nini Whozu haonekani na Lola na mara zote imekuwa ni Tunda tu, so amempongeza sana. Kuna mwingine hapa amesema naipenda sana hii familia Whozu, Tunda na Lola, Mwenyezi Mungu awatunze one day. Yes, huyu anaipenda familia ya Whozu, Tunda na Lola. Wema Sepetu hapendwi, ikatengwa hapo. Kuna msema mbona mtoto anamshangaa sana baba? Of course huyu anadai mtoto haoneshi chemistry na baba yake, labda kwa sababu hajakuwa naye muda mrefu. Nasema hivi mamdogo hata akiwa mkubwa kwa mamako, mradi tu ni wa pili kwa dingi, si ndo hivyo atakuwa mamdogo tu. Of course huyu anauliza cause Wema ni mkubwa kwa Tunda na watu wanashangaa kuona anaitwa mamdogo. Na mwingine Matunda ana mtoto mzuri sana tena ana rangi yake sasa, mashallah. Na mwingine sema ila Juma shikamoo kuombea wewe hapana. Of course comment zipo mingi sana, ila kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hiyo. Nikupe pia fursa wewe ulotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia. Toa pia comment yako kupitia hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nakuhakikishia kabisa nitapita hapo kuweza kusikia maoni yako kwenye hili. Kingine, acha nichukue fursa hii kukukumbusha na kukusihi wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia. Yes, na furahi na kukushukuru sana kwa support yako. Hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo kwa sasa sina la ziada kushare na wewe zaidi ya kukuaga. Kwa heri.